La kuchukua ujauzito wakati wewe ni mwanangu wa pekee naye kutegemea. Kuanzia sasa nasema toka, nasema toka ndani mwangu.
Baba naomba nisamehe, sirudii tena.
Siwezi kukusamehe, siwezi kukusamehe. Kosa hilo halirudii tena.
Baba, mimi nitaenda wapi sasa?
Siwezi.
Mimi nitaenda wapi?
Nakwambia hivi, nakwambia hivi, mtoto aina mimi sitaki.
Baba, naomba nisamehe.
Jambogo! Jambogo! Hebu mchukue huyu, mtoe nje. Sitaki mtoe huyu mtoto huyu, sitaki kumuona tena hapa.
Baba, naomba nisamehe, sasa mimi nitaenda wapi?
Sikusamehi, ondoka. Udhalilishaji ulionifanyia ni mkubwa mno, sitaki. Mpeleke nje. Mtoe nje.
Baba Zulfa, kwani usimsamehe mtoto?
Aha. Nimsamehe?
Msamehe, ni bahati mbaya.
Unataka nimsamehe kwa sababu zipi? Mlishirikiana?
Kashapata ujauzito mtoto, hii ni bahati mbaya.
Nasema hivi, nishasema sintamsamehe kamwe.
Sasa ataenda wapi? Msamehe mume wangu.
Atajua mwenyewe ataenda wapi. Aliyefanya hayo hakujua kama ataenda wapi.
Baba Zulfa, ungemsamehe tu mtoto.
Nasema hivi, narudia, sintamsamehe kamwe kwa kosa leo nilifanyia, kiasi kwamba tumeshindwa kujiendeleza. Gharama zote tulizoingia kumsomesha huyu mtoto na malezi yote yale, halafu anatufanyia mabaya kama hayo ya ujauzito. Aende huko huko kwa mtu wake,
Ataenda wapi? Mtoto kashakuwa mbovu, Baba Zuru.
ataishia huko huko na ubovu wake. Mnapenda sana nyinyi wanawake, mnapenda sana kusaidiana, mnapenda sana kujengeana hoja hata kama mtu amefanya kosa.